بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب كراهة الشرب من فم القربة ونحوها، وبيان أنه كراهة تنزيه لا تحريم. MLANGO wa 112 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، tukiwa katika kitabu Adabi Taam, bado tunazungumzia adab zinazohusiana na kula na kunywa. Na mlango wa leo kama alivyo utaja Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, babu karahati shurbi min famil qirbati wa nahwiha, mlango unaozungumzia kuchukiza kunywa kupitia mdomo wa chombo au mfano wake, mdomo kama vile wa birika au jagi. Wa bayani annahu karahatu tanzihin la tahrim, lakini vile vile kubainisha kwamba kuchukiza huko ni kwa kuepuka, sio kwa kuharamisha. Sababu kuchukiza wanasema wanachuoni ime itakuwa ni tanzihi au tahrim, ni daraja za kuchukiza. Kuna kule kuchukiza ambako kunaingia katika haramu, hii inaitwa karahatu tahrim, na kuna kule kuchukiza ambako hakuingii katika haramu, japo si vyema kufanya hilo linalochukiza, hii inaitwa karahatu tanzih, yani ni jambo ambalo unatakiwa uliepuke, ujitakase nalo, hata kama halijafikia daraja ya uharam. قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن اختناث الأسقية، يعني أن تكسر أفواهها ويشرب منها. Hadithi ya kwanza hii katika mlango ambayo ni hadithi ya 761 au 62, ni hadithi inayosimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, amesema: naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an ikhtinafi al-asqiya, Mtume alayhi salatu wassalam amekataza kuvunjwa midomo ya vyombo. Ikhtinath al-asqiya ni kuvunja midomo ya vyombo. Huo mdomo wa birika, mdomo wa jagi, yani umevunjika ule mdomo pale, alafu ukawa unakunywa kupitia sehemu ile ile iliyovunjika. Yani maana yake antuksara afwahuha, amekataza kuvunjwa midomo ya vyombo, wayushraba minha, kisha mtu akanywa kupitia hiyo sehemu aliyo imegua au aliyoivunja. Inaeleza kwamba sababu ya hili katazo, kuna mtu mmoja aliwahi kunywa kwenye mdomo wa chombo, mdomo ambao umepasuka au umevunjika. Kuna baadhi ya chembe chembe za chombo zikaingia katika tumbo lake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akakataza hili. Na chombo cha mdomo ni pamoja na hata kikombe, yani mdomo wa chombo, mdomo wa chombo ni pamoja na kikombe. Hii sehemu ya juu ndo mdomo wake. Kwa hiyo haijalishi utakunywa kwa upande gani, hiyo sehemu ya juu ndiyo mdomo. Kwa hiyo kama kuna sehemu imevunjika kwenye mdomo wa kikombe, usinywe kupitia hiyo sehemu, hasa kama imevunjika muda huo.
Sababu huenda bado kuna baki ya kama ni chupa au plastiki yakaingia katika mdomo yakakuletea madhara. Lakini kadhalika huenda ile sehemu iliyovunjika ni dhana ya kukusanyika uchafu. Kwa hiyo kama utakunywa kupitia sehemu hiyo hiyo, hakika huenda ukadhurika. Kwa hiyo katazo hili la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam linabaki kuwa ni katazo la kisheria, lakini kadhalika kwa upande wa pili kuna mazingatio ya kiafya yametazamwa katika katazo hili. الحديث الذي بعده قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن يشرب من في السقاء أو القربة، متفق عليه. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu anasema amekataza Mtume alayhi salatu wassalam, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekataza Mtume alayhi salatu wassalam an yushraba min fiyi siqa, mtu kunywa kupitia mdomo wa chombo, au alqirba au kiriba. Taban ni aina ya vyombo vya ngozi vingine vile ni vyombo vya ngozi. Siqa ni chombo cha kawaida cha kunywa maji. Qirba ni chombo kilichotengenezwa kwa ngozi. Taban hiki ni chombo ambacho huoni ndani maji yamekaaje, yana uchafu au hayana uchafu. Taban qirba unaweza ukasema mfano wa chupa, lakini labda ni chupa ya ngozi. Na Mtume alayhi salatu wassalam amelikataza hili, yani mtu kunywa kupitia mdomo wa chombo moja kwa moja, hasa pale ambapo haoni maji yaliyopo ndani, asije akanywa kitu ambacho hakina usafi wa hivyo. Lakini kadhalika hiyo sehemu ya mdomo ni sehemu ambayo labda watatumia wengi wakati wanataka kunywa maji kwenye hicho chombo, hata kwa kuniminia maji yatapita hapo. Kwa hiyo ili usiwakere wengine, unapokunywa labda weka kwenye chombo kingine kama ni kikombe au mfano wako au mfano wake, usiweke mdomo wako moja kwa moja kwenye mdomo wa chombo. Yaani mfano mzuri ni birika. Birika ndo mdomo wake umechondoka unaonekana, eh? Kwa hiyo wakati unakunywa maji ule mdomo wa birika ambao unatiririsha maji usiuweke mdomoni ukanywa maji mubashara. Hakika si katika adabu za unywaji tulizofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii ina katazo kama ambavyo mlango unazungumzia hivyo, lakini katazo hili tutakuja kuona Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe aliwahi kunywa maji kupitia mdomo wa birika. Ndio maana wakasema wanachuoni katazo linaonyesha karahatu tanzih, kwamba inachukiza kufanya hivyo, lakini haijafikia katika haram. Panapokuwa na sababu mtu anaweza akafanya, lakini bila sababu au la zaidi ni kutokunywa maji au kinywaji chochote kupitia mdomo wa chombo hicho uliochondoka. Qala an Ummi Thabit Kabshata binti Thabit ukhti Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu wa anha qalat دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فشرب من في قربة معلقة قائمة فقمت إلى فيها فقطعته. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه الألباني في صحيح الترمذي. قال وإنما قطعتها لتحفظ موضع فم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وتتبرك به وتصونه عن الابتذال. وهذا الحديث محمول على بيان الجواز، والحديثان السابقان لبيان الأفضل والأكمل، والله أعلم. Hadithi ya 763 au 64 ambayo ni hadithi ya mwisho katika mlango huu wenye hadithi tatu, ni hadithi ya Ummu Thabit ambaye ni Kabsha binti Thabit, dada yake Hassan ibn Thabit, na Hassan ni maarufu katika washairi wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo dadie Ummu Thabit ambaye ni Kabsha radiyallahu anha, an Kabsha wa an Hassan, anasema bi Kabsha, Dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja kwangu Mtume alayhi salatu wassalam. Fashariba min fi qirbatin, akanywa kupitia mdomo wa chombo, muallaqatin qaima, chombo ambacho kilikuwa kimetundikwa, kiko juu hivi kinalewalewa. Yani ilikuwa ndio style yao ya kutunza vyombo, labda unapigwa msumari kwenye ukuta na kile chombo kinakuwa kina kamba ya ngozi kinatundikwa pale kinaning'inia. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alipoingia ndani ya nyumba akaona kuna hicho chombo kina maji, akanywa maji kupitia mdomo wa chombo ambacho kilikuwa kimetundikwa, qaiman, tena akanywa akiwa wima, amesimama. Anasema Kabsha, faqumtu ila fiha faqata'tuhu, baada ya Mtume kumaliza mimi nikasimama nikaenda kwenye mdomo wa kile chombo nikaukata ule mdomo, yani ile sehemu ambayo Mtume kanywa kupitia hapo kwenye ule mdomo ambao alinywia Mtume alayhi salatu wasalam, akakata ule mdomo. Taib, kwa nini amekata? Wanatuambia wanachuoni, wa inma qata'atha, na huyu Bikabsha aliukata ule mdomo wa chombo ambapo Mtume alayhi salatu wasalam alikunywa maji kupitia mdomo huo wa chombo. Wa inma qata'atha, na kwa hakika aliukata, litahfadha mawdi'a fami rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa tatabarraka bih, ili aihifadhi ile sehemu ambayo iliguswa na mdomo wa Mtume alayhi salatu wasalam, iwe ni sababu ya kupata baraka. Na hii kwa Mtume hakuna kizuizi, yani atabarruku bi athari nabii sallallahu alaihi wasallam, kutafuta baraka kupitia athari au vitu vya Mtume alayhi salatu wasalam hakuna ubaya. Yani nguo alivaa Mtume, wewe unachukua unaichanganya na nguo zako, talaban lilbaraka, hakuna ubaya. Kuna kitana Mtume alitumia akachana nywele zake, na wewe ukatumia ukawa unachana zako kwa ajili ya kutafuta baraka, hakuna ubaya. Lakini hii ni kwa Mtume tu, sawa sawa. Hii ni kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa wengine hili halipo, hata hao wanaojiita kuwa ni masharifu au mfano wake. Kwa hiyo Bi Kabsha Ummu Thabit aliitunza ile sehemu kwa ajili ya kutafuta baraka, watasunahu anil ibtidhali, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kuitunza ili isichezewe chezewe, kwamba hii sehemu itakuwa ni muhimu, Mtume mdomo wake uligusa hapa. Qala wa hadha alhadithu, baada ya hapo tutambue kwamba hadithi hii ya Ummu Thabit Kabsha radiyallahu anha mahmulun ala bayani aljawaz, inafasiriwa juu ya kufaa kunywa kupitia mdomo wa chombo kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam. Inafaa pale panapokuwa na dharura ya kufanya hivyo. Wal hadithani sabiqani, lakini hadithi mbili zilizotangulia, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri na hadithi ya Abu Huraira radiyallahu anhuma, libayani al-afdali wal-akmali, zimekuja kwa ajili ya kubainisha kile kilicho bora. Bimaana kilicho bora ni kutokunywa kupitia mdomo wa chombo, kilichokuwa bora na kilichokuwa na ukamilifu zaidi, lakini inafaa kunywa kupitia mdomo wa chombo kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi hii ina faida kadhaa. Miongoni mwa faida, bayanu anna an-nahi عن الشرب من فم القربة وعن القيام حال الشرب ليس على سبيل التحريم بل على سبيل التنزيه. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amekataza kunywa kupitia mdomo wa kiriba au kunywa hali ya kuwa mtu yuko wima, lakini yeye kwenye hadithi hii kanywa wima akiwa amesimama na kanywa kupitia mdomo wa chombo. Kwa hiyo hii ikawa ni dalili kwamba lile katazo si la kuharamisha, inaitwa ni karahatu tanzihi walaysa bikarahati tahrim, yani kuacha kufanya hivyo ni bora, lakini kwa atakayefanya hana lawama. Na inawezekana Mtume alayhi salatu wasalam alifanya hivyo kwa wakati huo, labda haikuwezekana kukaa kitako jinsi kile chombo kilivyokuwa kimetundikwa, Labda hapakuwa na uwezekano wa kukitundua haraka haraka, kwa hiyo akanywa ile hali yuko wima. Kwa hiyo alafdhal kwenye kunywa usinywe kupitia mdomo wa chombo na usinywe ukiwa wima, ndiyo bora zaidi. Lakini kama mazingira hayataruhusu isipokuwa unywe kupitia mdomo wa chombo au unywe ukiwa wima, laisa fi dhalika bas, kwa sababu haya yote yalifanywa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamani, tunapozungumza mdomo wa chombo nafikiri tunaeleweka, eh? Sawa sawa. Mfano wa jagi, mfano wa birika, sehemu ambayo ukimimina maji katika hali ya kawaida au kiniminika chochote kinapitia hapo, huo ndio mdomo. Na katika hali ya kawaida kwa chombo mfano wa kikombe, kikombe hakina mapito rasmi, unaweza ukamimina hivi hivi hivi. Kwa hiyo kwenye kutumia kikombe unakunywa sehemu yoyote, ili mradi tu isiwe ni sehemu iliyovunjika, kwa sababu hadithi ya kwanza inakataza hilo. Lakini kwa chombo ambacho kina mdomo, bimaana unapomimina maji lazima yatapitia hapo, ni bora umimine ili unywe kwenye chombo kingine. Lakini kama itabidi basi utakunywa, hasa kama itakuwa huoni kile kilichomo ndani ya hicho chombo. Tayib, albabu alladhi ba'dahu, mlango unaofuata ni mlango wa 113. Qala babu karahati an-nafkhi fi sharab, mlango unaozungumzia kuchukiza kupuliza kwenye kinywaji. Mtakumbuka kuna mlango ulikuwa unazungumzia kutokufaa kupumua ndani ya kinywaji, na Mtume alayhi salatu wassalam akatoa maelekezo kwamba msipumue ndani ya chombo pale mnapokunywa. Kama mtu anataka kutoa pumzi, basi aweke chombo kando apumue nje. Kwa hiyo mfano wa kupumua ni kupuliza. Hilo pia limekatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Qala an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن النفخ في الشراب، فقال رجل: القذاة أراها في الإناء، فقال: أهرقها. قال: إني لا أروى من نفس واحد. قال: فأبن القدح إذن عن فيك. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه الألباني في الصحيحة. Hadithi ya kwanza katika mlango wenye hadithi mbili ambayo ni sawa na hadithi ya 764 au 65. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, huwa mtume alayhi salatu wassalam, naha 'anil nafkhi fi sharabi, amekataza kupuliza kwenye kinywaji. Kupuliza kwenye kinywaji inawezekana kwa malengo ya kupoza hicho kinywaji kama ni cha moto, au kwa malengo ya kuondoa uchafu ambao uko karibu, kwa hiyo unaupuliza usogeze mbali. Imekatazwa, iwe ni kwa lengo hili au lengo hili. Naha 'anil nafkhi fi sharabi, Bwana Mtume amekataza kupuliza kwenye kinywaji. Na hapa kimetajwa kinywaji kwa sababu ndicho kinachopulizwa, lakini hata chakula pia haifai kupuliza, japo kupuliza kwa chakula sio hivyo kwamba mtu anatongia ugali, mnafanyaga hivyo, ataangalia namna tuipoe kwenye mkono huko, lakini kuipuliza sidhani kama itapoa hata. Kwa hiyo Mtume amekataza kupuliza kwenye kinywaji. Faqala rajulun, mtu mmoja akauliza, alqadhatu araha fil ina, ehe ya Rasulullah, sasa kuna uchafu nauona kwenye chombo na utoaje? Njia rahisi si kupuliza ule uchafu ukasogea mbele, wewe ukanywa hii sehemu ambayo haina uchafu, kama ni jani au kitu gani. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, ahriqha, umwage huo uchafu. Ahriqha, umwage. Qala inni la urwa min nafasin wahida, Huyu bwana kisha akasema, ya Rasulullah, mimi huwa maji hayanikoi nikinywa kwa mkupuo mmoja, hayanikoi, yani hayanikati kiu. Qala fa abini alqadaha idhan an fika. Sababu bwana Mtume pia kakataza mtu kuhema ndani ya chombo. Kwa hiyo huyu bwana akasema, yani kunywa hivi bila ya kuhema huko ndani, nijizuie na kuhema, ninywe mpaka kiu ikate, siwezi. Kwa hiyo nafanyaje ya Rasulullah? Bwana Mtume akamwambia, fabinil qadaha idhan anfika, ikiwa hivyo ndivyo basi kisogeze chombo mbali na mdomo wako, bimaana upumue nje ya chombo alafu uendelee na kunywa. Faabinil qadaha idhan anfika, kisogeze chombo mbali na mdomo wako, bimaana unapokuwa unakunywa pumzi ikaja, kiweke chombo kando, toa hiyo pumzi, hema nje ya chombo, alafu baada dhalika endelea kunywa. Hadithi hii ina faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo ni katazo la kupuliza ndani ya kinywaji, kiwe ni cha baridi au kiwe ni cha moto. Na ikitokea kuna uchafu, angalia namna nyingine ya kutoa, aidha kwa kidole au kumwaga ile sehemu iliyoingia uchafu. Hakuna kizuizi katika hilo. Lakini hapa vile vile tukumbuke maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa baadhi ya uchafu kama vile nzi. Mtume alayhi salatu wassalam ameelekeza kwamba nzi anapoingia kwenye kinywaji cha mmoja wetu, kawaida ya nzi hulaza bawa moja likaingia ndani ya hicho kinywaji na jingine linakuwa juu. Kwa hiyo kinachotakiwa kabla ya kumtoa umtumbukize yote, alafu ndo umtoe. Sawa sawa, hii ni kwa nzi tu. Ameingia kama ni kwenye juisi, kama kwenye maji ya kunywa, kama kwenye chai. Na taban hiyo chai au hicho kinywaji bado kinahitajika. Kabla hujanywa, mtumbukize yule nzi yote ndani. Usinimine hivyo akiwa ni bawa moja tu aliloingiza kwenye kinywaji, atakuachia virus. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwenye bawa lake moja kuna sumu na kwenye jingine kuna dawa. Na mara nyingi ile la sumu ndo analitia kwenye kinywaji. Kwa hiyo ili kuua hiyo sumu unamtumbukiza yote mpaka na hilo bawa la pili ambalo lina antibakteria kwa ajili ya kwenda kuua hizo bakteria alizoziacha. Haya ni maelekezo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hata kama ni nzi wa chooni, sawa sawa, unamfanya hivyo hivyo, madamu tu na yeye ni nzi. Kama hata kuletea kinyaa, unamtumbukiza yote, alafu unamtoa, unaendelea kupiga kinywaji chako. Kama atakuletea kinyaa, basi hiyo ni habari nyingine, unaweza kumwaga kinywaji. Kadhalika miongoni mwa faida tunazozipata ni ile swala la kuto kupumua sasa ndani ya chombo. Na inapokuwa pumzi imeshapanda, unakunywa, kiondoe chombo mdomoni, pumulia nje, alafu endelea kunywa. Hadithi ya pili katika mlango ambayo ni hadithi ya mwisho, qala wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naha an yutanaffasa fil ina'i au yunfakha fihi. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني. حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كومتوم عليه الصلاة والسلام نهى أن يتنفس في الإناء، amekataza mtu kupumua ndani ya chombo, au yumfakha fihi, au kupulizwa ndani ya chombo. Kupumua au kupuliza ni vitu viwili tofauti taban. Kupumua ni pale ambapo unaendelea kunywa na pumzi zako zinakuja, unapumua umo na unaendelea. Lakini kupuliza ima ni kwa lengo la kupoza hicho chakula au kinywaji, au kwa lengo la kutoa uchafu. Haya yote yamekatazwa. Na wanatuambia ahlul ilmi annahyu anin nafkhi fil ina'i wat-tanaffusi fihi lialla yakhdhura ash-sharab au at-ta'am. Katika malengo ya kukatazwa hili ni ili chakula au kinywaji kisiingie uchafu utokao mdomoni, ikiwa ni pamoja na hewa isiyokuwa salama inayotoka nje. Maana salama ni ile itokayo nje kuingia ndani, lakini inayotoka ndani kuja nje ni hewa ambayo haihitajiki tena kwa binadamu. Tuna mlango hapa wa 114. Kwa kuwa hadithi zake ni fupi fupi, tuupitie nao kwa haraka haraka. Babu bayani jawazi shurbi qa'iman wa bayani anna al-akmala wal afdala ash-shurbu qa'ida. Mlango wa 114 unazungumzia kufaa kunywa wima, pamoja na kubainisha kwamba ukamilifu na bora ni kunywa kitako. Inafaa kunywa wima ukiwa umesimama, lakini bora zaidi ni kunywa kitako ukiwa umeketi chini. Qala fi hadithu Kabsha as-sabiq, na katika hadithi ambazo tunaweza kuzitumia hapa ni hadithi ya Ummu Thabit Kabsha iliyotangulia, hadithi ya dada yake Hassan ibn Thabit, ambapo Mtume alayhi salatu wassalam aliingia nyumbani kwa Kabsha akanywa maji akiwa wima. Hii inaonyesha kuwa inafaa. Lakini kadhalika miongoni mwa hadithi ni hizi zifuatazo. Qala an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala saqaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min zamzama fashariba wa huwa qa'im, muttafaqun alayh. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, nilimnywisha Mtume alayhi salatu wasalam maji ya Zamzam, yani nilimpa maji ya Zamzam anywe. Na maji ya Zamzam ni maji maalum haya yanayotoka kwenye kisima kilichopo Al-Masjidul Haram, na historia yake inajulikana. Na maji haya Masha Allah ni dawa kama ambavyo pia ni chakula. Na maji ya Zamzam ni maji mazito kidogo, kama vile yana chumvi chumvi, na ni maji ambayo masahaba walikuwa wanakunywa wakila na tende, khalas ni kama chakula. Bwana Mtume alisema ni taamu tu'min, yani maji ya Zamzam ni chakula, na shifau suqmin, na ni tiba kwa maradhi. Na imekuja kwamba Zamzam limashuri balahu, unaweza ukanywa maji ya Zamzam kwa kunuia pia kwamba nanywa ya Allah unifanyie wepesi kwenye kuhifadhi Qur'an, Allah akakufungulia. Kwa hiyo anasema saqaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min zamzama, nilimpa Mtume maji ya Zamzam ili anywe, fashariba wa huwa qa'im, akanywa ile hali yuko wima. Hapa baadhi ya wanachuoni wakasema kwa maji ya Zamzam sunna kunywa ukiwa uko wima, lakini hii inaonyesha kufaa kunywa maji yoyote mtu akiwa amesimama. Idhan fihi jawazu shurbi qa'iman, hii inatupa hoja kwamba inafaa kunywa ukiwa uko wima. Lakini tuelewe, mara nyingi inapokuwa kuna udhuru ndio inafaa hivyo, lakini katika hali ya kawaida ni bora zaidi uchutame. Lidhalika dhakara ba'd ahli al-ilm anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shariba qa'iman li dhiq al-mahall 'an at-tamakkun min al-julusi lishurbi. Bwana Mtume alikunywa wima kwa sababu ile sehemu aliyokuwepo ilikuwa imefinyika, hapakuwa na wasaa labda wa kukaa, labda kwa mazingira ya sehemu au kwa zahma ya watu, wallahu a'lam. Lakini ala kulli hal fihi dalilu jawazi shurbi qa'ima. الحديث الثاني حديث يبيلي قال عن النزال ابن سبرة رضي الله عنه قال أتى علي رضي الله عنه باب الرحبة بماء فشرب قائما وقال إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل كما رأيتموني فعلت، رواه البخاري. حديث نزال ابن سبرة ambaye anaipokea الإمام البخاري anasema ata Ali radhiyallahu anhu bab ar-rahba fashariba qa'ima. Ali ibn Abi Talib alikuja kwenye mlango huo babu rahba akanywa maji akiwa yuko wima. Waqala, alafu akasema inni raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'ala kama raaitumuni fa'altu, nimekunywa nikiwa wima kwa sababu nimemuona Mtume alayhi salatu wassalam anakunywa wima kama nilivyokunywa hivi sasa mimi wima. Kwa hiyo nimemwiga Mtume alayhi salatu wassalam na nimewaonyesha kwa vitendo. Idhan fi alhadithi aidan dalilun ala jawazi shurbi qa'iman fi ba'd alahyan. Hadithi ina dalili kwamba, au tukio hili ni dalili kwamba inafaa kunywa mara nyingine mtu akiwa amesimama. Alhadithu thalith قال عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كنا ناكل على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ونحن نمشي ونشرب ونحن قيام، رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني.
Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema kunna naakulu ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa nahnu namshi. Zama za Mtume alayhi salatu wassalam, mara nyingine tulikuwa tunakula ile hali tunatembea, wanakula kinjia njia. Pale inategemea na baadhi ya vyakula na aina ya vyakula. Na kula huku inawezekana tayari chakula kiko mdomoni, alafu mtu unatembea. Kwa hiyo hii inaitwa kula kinjia njia. Wanashrabu wa nahnu qiyam, na tunakunywa tukiwa tuko wima. Mara nyingine tulikuwa tunafanya hivyo. Taban kama tulivyoeleza kwenye kunywa wima ni fi baadhi al-ahyan, kadhalika kwenye kula kinjia njia ni baadhi ya nyakati na baadhi ya hali, ni baadhi ya nyakati na baadhi ya hali, kama ambavyo hili hufanyika kwa baadhi ya vyakula. Inawezekana umetia tende mdomoni ukatema kokwa, ukawa unatembea huku unamalizia kutafuna ndani ya mdomo, lakini haiwezekani ukatembea na sahani ya ugali na maharage ile hali unakula. Laisa min almuru'ati fi shay. Kama ambavyo haiwezekani katika kila wakati ukawa unakula kinjia njia, haiwezekani. Lakini kuna baadhi ya nyakati inawezekana hilo likatokea. Kwa hiyo panapokuwa na dharura ya kufanya hivyo, laisa fihi ba'sun, falkarahatu karahatu tanzih la karahata tahrib. قال عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يشرب قائما وقاعدا. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Amr ibn Shu'aib anapokea kutoka kwa baba yake kwa babu yake, amesema nilimuona Mtume alayhi salatu wassalam yashrabu, anakunywa maji au kinywaji kingine, qaiman, niliwahi kumuona anakunywa akiwa wima, wa qa'idan, na niliwahi kumuona anakunywa akiwa kitako. Kwa hiyo hali zote mbili hizi nilimuona Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hadha aidan mahmul inda aljumhur ala bayan aljawaz. Na maana ya hili vile vile kwa jumhur wanafasiri kwamba inaonyesha kufaa kunywa wima, japo asili ni kunywa kitako. Wa huwa al-ashhar wal akthar fi ahwali Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume mara nyingi alikuwa anakunywa akiwa kitako. Kunywa wima ilikuwa ni baadhi ya nyakati pale panapokuwa na dharura ya kufanya hivyo. Qala an Amri, طيب الحديث الذي بعده. قال عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه نهى أن يشرب الرجل قائما. قال قتادة فقلنا لأنس فالأكل؟ قال ذلك أشر وأخبث. رواه مسلم. وفي رواية له أن النبي صلى الله عليه وسلم زجر عن الشرب قائما. حديث 177 أو 71 amepokea al-Imam Muslim min hadithi Anas radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam annahu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha, bwana Mtume amekataza an yashraba ar-rajulu qa'iman, mtu anywe akiwa wima, amekataza. Lakini kama tulivyoona al-karahatu huna karahatu tanzih, hadha an-nahyu litanzih wa laysa litahrim. Qala Qatada, anasema Qatada ambaye alikuwa anamsikiliza Anas akitoa hii simulizi, faqulna li Anas, tukamuuliza Anas, falaklu, kula je? Yani kama Mtume amekataza kunywa wima, na kwenye kula wima pia amekataza. Qala, akasema Anas, dhalika asharru wa akhbathu, hilo ndo baya zaidi kula wima. Yani kama Mtume kakataza kunywa wima, na kunywa ni kwepesi kuliko kula. Kwa hiyo kula wima katazo lake ni kubwa zaidi. Ndiyo maana ya maneno ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Wa fi riwayatin lahu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam zajara 'ani shurbi qa'ima. Na katika riwaya yake nyingine Mtume alayhi salatu wasallam anasema Mtume alayhi salatu wasallam amekemea mtu kunywa wima. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ana ta'liqi anasema wa innama ja'ala al-akla sharran lituli zamanihi binisbati li zamani shurbi.
Anas ibn Malik alipoulizwa kuhusiana na kula wima akasema hilo ndio baya zaidi kuliko kunywa. Wanasema hii ni kwa sababu kula muda wake ni mrefu zaidi kuliko kunywa. Kunywa inawezekana sekunde kadhaa umemaliza, lakini kula chakula cha kushiba inachukua muda mrefu. Kwa hiyo kama kunywa ambako kunachukua muda mfupi imekatazwa kunywa wima, basi kula kunakochukua muda mrefu ni aula zaidi, katazo likaingia huko. Alhadithu al-akhir fi al-bab, hadithi ya mwisho katika mlango. Qala wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yashrabanna ahadun minkum qa'ima faman nasiya falyastaqi, rawahu Muslim. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la yashrabanna ahadun minkum qa'ima, yoyote miongoni mwenu, mkubwa mdogo, wa kike wa kiume, asinywe akiwa wima. Faman nasiya, atakayesahau akanywa wima, falyastaqi, ajitapishe hicho alichokunywa. Taban hii kujitapisha ni kuonyesha kwamba msisitizo usinywe wima. Huu ni msisitizo kwamba usinywe wima, hasa pale ambapo utakuwa huna udhuru wa kufanya hivyo. Na hivi ndivyo alivyofasiri wanachuoni. Qalu at-taqayyu mahmulun ala al-istihbab idha lam yakun ash-shurbu qa'iman li'udhrin. Hii kujitapisha imekuja katika mlango wa istihbab pale ambapo mnywaji atakunywa wima bila ya dharura yoyote. Kwa hiyo maana ya hadithi kwa ujumla ni msisitizo kwamba unapotaka kunywa, kunywa ukiwa kitako umechutama. Kama kuna dharura ya kukufanya unywe wima, laysa fi dhalika mani' wala bas. Lakini kama hakuna dharura, la tam wal akmal wal afdal ni unywe ukiwa umechutama au umekaa chini. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala huenda tukamaliza milango miwili hii iliyosalia ili tuingie kwenye kitabu libas. Tumesaliwa na milango miwili tu katika kitabu Adabi Taam, na kitabu kinachofuata baada dhalika ni kuhusiana na mavazi na utaratibu tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laalla kesho tutahitimisha kitabu Adabi Taam ili majlisi ijayo baada ya kesho tuingie kwenye kitabu libas. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.